Nakumbuka kipindi nipo Olevo pale shuleni, kuna watu niliwasikia wakipiga stori ya kwamba waliweza kumshuhudia mtu akiweza kuingiza andazi la boflo mdomoni mwake bila hata kuling'ata, kitu ambacho ni kigumu kweli kweli, kwa sababu wengi wetu tunafahamu ukubwa wa maandazi hayo, na hivyo mtu huyo kuweza kuingiza andazi hilo la boflo ni kutokana na kuwa na mdomo mkubwa. Na hii leo Best TV tunaiangaza historia ya mtu mwenye mdomo mkubwa zaidi duniani na ameandikwa kwenye kitabu cha rekodi za dunia, Guinness World Record Book. Kijana huyu mwenye mdomo mkubwa jina lake anajulikana kama Francisco Domingo Joaquim. Huyu alizaliwa pale nchini Angola, sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Sambizanga. Aliweza kushinda rekodi ya mdomo mkubwa kwa sababu mdomo wake upo kama mpira, na wote tunafahamu mpira ulivyo, unavyovutika. Mpira unavutika kadri unavyovuta, ndivyo mdomo wake ulivyo. Ana uwezo wa kuvuta kulia, kushoto, juu na chini, unavutika kwa urefu ule ule, na mdomo wake unakadiriwa kuwa na urefu wa sentimita 17 kwa pande zote, huku ndani ya mdomo huo kukiwa na urefu wa sentimita 6.69. Aliwahi kuingiza mdomoni mwake kopo la Coca-Cola ya takeaway. Watu waliweza kushangaa kweli kweli kitendo hiko, na kuna baadhi ya klipu zinamuonesha kwamba akiuvuta mdomo wake unavutika kama mpira. Kitendo hiko kiliweza kuwashangaza watu wengi kweli kweli duniani, na Guinness World Record Book basi waliamua kutafuta mtu kama anaweza akatokea mwenye mdomo mkubwa kumshinda mkali Bwana Joaquim, lakini hawakuweza kumpata na wakaamua kumpa rekodi hiyo tangu mwaka 2010, ilikuwa ni tarehe 18. Kwa hivyo ndivyo alivyokabidhiwa rekodi ya kuwa na mdomo mkubwa zaidi duniani. Na Joaquim ni mtu ambaye anayewakilisha Afrika kuweza kuandikwa katika kitabu hiko, lakini pia kuweza kuwa na mdomo mkubwa zaidi duniani kutoka pale nchini Angola. Hivi sasa ana umri wa miaka 26. Kwa hivyo wakati anapokea rekodi hiyo alikuwa bado kijana mdogo kabisa. Hiyo ndiyo historia fupi ya kijana kutoka pale nchini Angola, Francisco Domingo Joaquim, mwenye mdomo mkubwa zaidi duniani, na ameandikwa katika jarida maarufu duniani na katika kitabu ambacho kinatunza rekodi za dunia. Hii ni Best TV. Jina langu ni Mbwile Musa.